Mrengo wa Kenya Kwanza hii leo walihudhuria ibada ya kanisa la Sotik kaunti ya Bomet ambapo viongozi walitoa wito kwa waumini kuwa na subra wakati Rais William Ruto anaposhughulikia masuala ya kudhibiti kupanda kwa gharama ya maisha na uchumi nchini. Aidha, viongozi hao wamemshukuru Rais Ruto kwa kuzidisha uzalishaji wa chakula nchini huku wakitaja kuwa msimu huu wamepata mavuno zaidi na wanatazamia mipango ya serikali yenye maendeleo zaidi.
Tumeweka mpango kamili ya vile tutabadilisha taifa letu la Kenya.
Rais William Ruto ametaja na mpango kamili wa kuimarisha uchumi wa Kenya, kwani taifa limekuwa likielekea pabaya kufuatia madeni makubwa, hivi uchumi umeendelea kuzorota, akitaja nchi 8 tayari barani Afrika zimeshindwa kukimu madeni yake.
Nimesema kazi yangu ya kwanza ni kudhibiti uchumi wa taifa letu la Kenya, kwa sababu nchi hii ilikuwa inaendelea kuteleza kuelekea mahali ambapo madeni ingetuzamisha mpaka tupelekwe pale watu wenye wameshindwa madeni kulipa wanapelekwa kwa mnada, pigiwe kengele. Nyinyi mnanielewa? Nikiongea na nyinyi sasa hivi, nchi karibu 8 katika bara la Afrika hii, ya mwisho ilikuwa last week, nchi moja last week, sitaki kutaja majina, walifika hapo kwa shimo kwamba sasa wameshindwa kulipa mambo yao.
Katika juhudi za kuinua uchumi wa nchi, Rais Ruto ametaja kupata bilioni 110 wiki iliyopita kutoka kwa wahisani wa wema na wafadhili, akiongeza kuwa wiki hii pia atapokea pesa zaidi kwa ajili ya mpango imara aliyoweka kunusuru uchumi wa nchi.
Mumeona juzi last week tumepata pesa karibu bilioni 110 kwa sababu ya vile nimepanga mambo ya uchumi. Wiki hii kwa mapenzi ya Mungu, kuanzia kesho mtaona tena vile tutapata pesa ingine kutoka marafiki na waegezaji ambao sasa wameamini ya kwamba Kenya iko katika barabara ya kuokoka. Kenya haiko katika barabara ya kupotea.
Akizungumzia kupanda kwa gharama ya mafuta, Rais Ruto amewaomba Wakenya kutosikiza propaganda kutoka mrengo wa Azimio, huku akielezea kuwa mpango mpya wa G2G umeimarisha ununuzi wa mafuta katika shilingi ya Kenya na mataifa jirani yanajaribu kubuni mbinu hiyo.
Hiyo transaction tumefanya imesort out mambo matatu. Ya kwanza, imesort out matatizo ya supply. Sasa hakuna petrol station yenye haina mafuta, number one. Number two, imesort out problem ya madola. Walikuwa wanahangaika kampuni kutafuta dola kutoka benki hii ati benki hii ati benki ile, kwa sababu hakukuwa na mpango ya sawasawa. Serikali ya Kenya tumefanya MOU ya kuhakikisha ya kwamba tunaweza kupata kununua mafuta, kampuni zetu ziweze kununua kwa pesa ya Kenya badala ya kutafuta madola. Today, all oil companies, oil marketing companies in Kenya, they buy fuel, they buy petroleum products in Kenya shillings. Na jambo la tatu ni kwamba ile transaction tumefanya na Saudia na UAE, leo watu ya Uganda, watu ya Tanzania, watu wa Rwanda ndio wanaenda kutafuta ile sisi tayari tuko naye.
John Matava, Runinga ya Look Up.
Aliyekuwa rais wa nne wa Kenya Uhuru